Maxi Nzengeli mpya, winga huyo wa kimataifa wa Congo DR ambaye anachezea klabu ya soka Young Africans, naye anawasili hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere, Mwalimu Nyerere International Airport kwa ajili ya safari kuelekea mkoani Kigoma kuwavaa Mashujaa, mechi ambayo itapigwa hapo kesho tarehe 5 Mei mwaka huu katika dimba la Lake Tanganyika. Huyo hapa Maxi Nzengeli. Mudathir Yahya Abbas, kiungo wa klabu ya Young Africans, naye akiwasili hapa, mashabiki zake hao wakiombaomba picha na vitu kama hivyo, wakiwa wanafurahia kile ambacho wanakifanya ndani ya kikosi cha Young Africans. Amewasili hapa Terminal 2 kwa ajili ya safari ya kuelekea mkoani Kigoma kukabiliana na Mashujaa katika mchezo wa NBC Premier League ambao utapigwa hapo kesho katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Kumbukwe mechi hii ilikuwa imesogezwa mbele, ilikuwa imerudishwa nyuma kwa siku kadhaa kwa baada ya mabadiliko ya ratiba, ambapo hapo awali ilikuwa ipigwe tarehe 8 Mei katika dimba hilo hilo la Lake Tanganyika, lakini itapigwa Mei 5 baada ya mabadiliko madogo ya ratiba. Huyo ni Mudathir Yahya Abbas, Zanzibar Finest, huyo kiungo wanakuambia simu ziite, kiungo huyo mchezaji bora wa mwezi wa pili wa kikosi cha Young Africans Mudathir Yahya Abbas, akiwa naye amewasili hapa kwa ajili ya kusafiri kuelekea mkoani Kigoma.
Naam, unamwona mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca kitasa kutokea Young Africans ambacho kinazima pale katika ukuta wa Young Africans kikimlinda screen protector Djigui DIARA. Amekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuanza safari kuelekea kule mkoani Kigoma kuwakabili Mashujaa Football Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC akiwa na meneja Walter Harrison pamoja na mchezaji Shekhan kutokea Zanzibar. Unaona hapa Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na meneja Walter Harrison. Na Salum Abubakar Salum ama unaweza kumuita Sure Boy. Huyu naye ni nyota wa Young Africans ambaye ametokea kule Zanzibar, naye amekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuianza safari kuelekea kule mkoani Kigoma kuwakabili Mashujaa Football Club, wazee wa mapigo na mwendo, mchezo utakaopigwa hapo kesho katika dimba la Lake Tanganyika. Kuta huo ama unaona utatu huo kutokea Young Africans, aliyevaa nyeusi kwa maana ya Prova ni Djigui DIARA, screen protector, mlinda mlango wa wananchi Young Africans Sports Club. Aliyevaa kofia wakati ni mshambuliaji hatari wa wananchi Young Africans Sports Club kwa maana Joseph Guede. Lakini wa mwisho ambaye hakuvaa chochote kichwani kwake akiacha bridge iongee ni El Professor Zouzoua Pacome. Watatu wamekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Hii ni kuanza safari kuelekea kule Kigoma kufuata mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wananchi Young Africans wakikaribishwa na mwenyeji wao Mashujaa Football Club. Unaona wakiteta mawili matatu hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Faridi Musa Maliki naye ni miongoni mwa wale ambao wanasafiri na kikosi kuelekea Kigoma, na ndio maana unamuona hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 2 kuanza safari kwenda mkoani, mkoa ambayo inapatikana ile misamaki mikubwa mikubwa maji baridi kwa maana ya Kigoma, ulipo uwanja wa Lake Tanganyika, anakwenda kukipiga pale dhidi ya Mashujaa Football Club. Na unamwona vile ambavyo amekwisha wasili hapa Clement Mzize, ama unaweza kumuita Sheikh Walid Mzize, amekwisha wasili hapa akiwa anapata picha moja kwa moja kutokea katika show page yao ya klabu kwa maana ya Young Africans Sports Club. Hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na unamuona Clement Mzize akiwa tayari amekwisha wasili hapa kuelekea kule wanakopatikana wazee wa mapigo na mwendo kwa maana ya Mashujaa Football Club mkoani Kigoma.
Fullback ya Young Africans ambayo inahakikisha maji yanamwagwa na uzuiwaji unakuwa umezingatiwa kwa kiwango cha 100% imekwisha fika hapa. Huyu ni Yao Kouassi Attohoula. Huyu ni mchezaji wa Young Africans ambaye mazazi yake ni kule Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, akipita vilabu kadha wa kadha, lakini hivi sasa akihudumu katika timu ya wananchi kwa maana ya Young Africans. Uhudumu wake umekuwa wenye kutukuka na ndio maana yupo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuanza safari kuelekea Kigoma kwenda kuihudumu timu yake inapocheza mchezo wa ligi kuu ya NBC, wakikaribishwa na wazee wa mapigo na mwendo kwa maana ya Mashujaa Football Club, mchezo utakaopigwa katika dimba la Lake Tanganyika hapo kesho majira ya saa 10 kamili.